Kozi bana, karibu tena ndani ya Chris Media 24, tuendelee kupeana stories mbalimbali za Bongo Flava na mchanganyiko wa story mbalimbali kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. So story ambayo nakusogezea muda huu hapa inatoka Tanzania na inamuhusu ambaye aliwahi kuwa msanii wa Bongo Flava kupitia lebo ya Konde Gang, na huyu hapa anaitwa Anjella. Jana kwenye peji yake ya Instagram yeye aliandika hivi: madalali niungeni kwenye magrupu yenu, sanaa ishakuwa ngumu. Kwenye posti hiyo alionyesha kufanya udalali wa nyumba kutokana na maelezo ambayo yeye kama yeye aliandika hapo chini. Kumbuka Januari 3 mwaka 2025 Anjella aliagana rasmi na muziki wa Bongo Flava kwa kuandika kupitia peji yake ya Instagram pale Insta story, yeye aliandika bye bye Bongo Flava, tutaonana tena hadi asema narudi madhabahuni pa Mungu. Ikumbukwe Anjella yeye alijiunga na Konde Gang mwaka 2020 na baada ya hapo amefanya collaboration na Harmonize ngoma kama Kioo, then akaachia ngoma inaitwa Toroka, ngoma inaitwa Kama, na ngoma ambayo imepata watazamaji wengi zaidi, ina zaidi ya watazamaji milioni 10 ambayo aliimba na Harmonize. Ngoma inaitwa Kioo ni moja ya ngoma ambayo imepata watu wengi sana kwenye mtandao wake wa YouTube pale. Lakini ngoma nyingine ambayo imepata watazamaji wengi, ngoma inaitwa Kama, ina zaidi ya watu lakini pia kuna ngoma inaitwa Toroka na vitu kama hivyo zimeweza kupata engagement kubwa kwenye mtandao wa YouTube. Sababu ambazo Anjella aliziweka wazi kuhusiana na yeye kuweza kurudi madhabahuni au kuachana muziki wa Bongo Flava, anadai kwamba ni muziki ambao alishawahi kufanya before, kwa hiyo ameona arudi kufanya ule muziki ambao alikuwa anafanya hapo way back. Sasa wengi wameifananisha hali hii kutokana na hiki ambacho kinaendelea kwa sasa hivi, ni kama vile wasanii wanapitia hali ngumu ya kutopata watazamaji kwenye ngoma zao ambazo wamekuwa wanaziachia, na hii watu wadau mbalimbali wameiunganisha scenario hii na uhalisia wa sasa hivi ambao umekuwa ukiendelea. Je, wewe mtazamo wako ni upi kwenye hiki ambacho amekifanya Anjella? Je, wasanii wanatakiwa wafanye vipi ili kuweza kuepukana na hali hii ya sasa? Mimi naitwa Chris JR.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment bro. Gang, tunawasha mtaa na content.